Ya Taifa ya Uchaguzi kazi zake zinatekelezwa kwa maafisa wote ambao wameteuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa msimamizi wa uchaguzi na msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo na wale wa ngazi ya kata wanatekeleza kazi kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na mimi kama mtendaji mkuu wa tume nina wajibu wa kufuatilia utekelezaji wa maelekezo na kazi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tulikuja kukutana na mkurugenzi wa manispaa Kinondoni ambaye ni msimamizi wa uchaguzi kumuuliza nini maendeleo ya maandalizi ya kupigia kura. Mathalan jana tulipata siku alikuwa analalamika kwamba watu wameapishwa hawajapata viapo. Tumepata ufafanuzi mzuri tu kwamba idadi ya ambao wameapishwa mawakala ni 7332, lakini wakala huyu wakala lazima akamilike kupewa barua, lazima ziandikwe tena barua 7332. Kwa hiyo ni kama 14662. Kwa hiyo huwezi kusaini jana kutoa jana. Lakini unaweza kuona kwa namna walivyokubaliana jana, inabidi hata leo wengine baadhi waendelee kuapishwa. Kundi la 7332 ni kundi kubwa. Kwa hiyo tujiridhishe na hilo. Kwa hiyo tumeridhisha kwamba mkurugenzi yuko kwenye tracking. Lakini pia tupate logistic ya usambazaji wa vifaa vya uchaguzi, tumezungumza naye kwa kumekuwa na changamoto Dar es Salaam ya baadhi ya maeneo kuchelewa chelewa, lakini tumezungumza naye ametuhakikishia. Lakini lingine ni kumuhimiza na kumshauri zaidi kukutana na vyama vya siasa kwenye kila hatua ya kuelekea kwenye uchaguzi. Lakini pia tumekuja kupata maelezo yake kuhusu maandalizi ya mafunzo ya makarani waongozaji ambayo yatafanyika tarehe 13 siku ya Jumanne kesho kutwa. Lakini pia tumekuja kupata maelezo kuhusu maandalizi ya mafunzo ya wasimamizi wa vituo na wasimamizi wa vituo wasaidizi yatakufanyika tarehe 14 na 15. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa ujumla tumekuja hapa kwa sababu ni rahisi sisi kufika. Lakini sio kwamba tumekuja kwa sababu ya jimbo la Kinondoni peke yake, hapana. Kuna afisa wetu tayari yuko Siha. Kuna afisa wetu tayari yuko Mwanza. Kuna afisa wetu tayari yuko Muleba. Kuna afisa wetu tayari yuko Misungwi. Kuna afisa wetu tayari yuko hapa Pangani. Yaani maeneo yote ya uchaguzi kuna afisa wetu anakuja. Hapa tumekuja kama timu kwa sababu ni eneo la kutembea kwa miguu. Ndio mtu asije akashangaa mbona mmeanza Kinondoni? Lakini ni wajibu wetu, lakini pia ni jirani. Lakini maeneo mengine yote yapo na maafisa watakuwepo kule wakati wa kupiga kura. Sisi hatumuelekezi. Yesu tunamshauri kwa yale ambayo tunadhani ili baba alishauri kufanya moja mbili tatu. Kwa madhumuni ilikuwa ni hayo, na kweli niseme maandalizi yote ya uchaguzi ameyaweka vizuri sana sana. Nitumie fursa hii kumpongeza msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Kinondoni pamoja na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Kipili ni wapongeze vyama vya siasa kama ametuambia namna ambavyo kamati za maadili ambazo zinafanya kazi na namna ya kupokea malalamiko huko, ni pongeze vyama vya siasa. Lakini tumie fursa hii kuviasa vyama vya siasa, wakati mwingine viweza baada ya kulalamika viweza vikaangalia mazingira yepi yamesababisha jambo fulani pengine kuchelewa kutokufanyika. Mathalan malalamiko ya kusema wapewe hizo hati za kiapo. Yaani ni jambo ambalo ukiliangalia ni watu ni wengi mno. Hey, sasa unafanyaje kwa wakati mmoja na kwa muda mmoja? Zile hata viapo ni haki yao, watapewa, wala wasio na wasiwasi. Tumejipanga tume na tumemwambia mkurugenzi na tumeambiwa wote wasimamizi wa uchaguzi kwamba kuanzia kesho siku ya Jumatatu mpaka siku ya Jumamosi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa inatoa kila siku taarifa vya habari kuhusu hatua moja mbili tatu. Kwa mfano, nini haki ya wakala wa chama cha siasa, nani wakala wa chama cha siasa, wakala wa chama cha siasa anatakiwa afanye nini, msimamizi wa kituo anatakiwa afanye nini, nini kikitokea nini kifanye hiki, yakitokea malalamiko ndani ya chumba cha kupigia kura, huyu wakala wa chama cha siasa afanyeje, yakitokea malalamiko kwenye wakati wa kuhesabu kura, huyu wakala wa chama cha siasa afanyeje, lakini nini haki ya msimamizi wa uchaguzi. Na msimamizi wa uchaguzi wote atatoa mada hizo fupi, na sisi tutatoa mada hizo kwa vyombo vya habari kuanzia kesho mfululizo mpaka siku ya Jumamosi. Hii ni elimu ya mpiga kura. Kwa hiyo ni wasihi watu watembelee online TV ya Tume TV, lakini pia watembelee Instagram ya mkurugenzi wa uchaguzi ambayo ukiandika tu RK Kailima basi unaipolo. Lakini pia tutembelee Instagram ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo hivyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi bila kuacha space. Tembelea Facebook ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi bila kuacha space, ukiandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Twitter Tume ya Taifa ya Uchaguzi ipo, na hata app ya Tume, nenda kwenye Play Store utakuta andika The National Commission of Tanzania, uta download app ya Tume, utapata taarifa zote ambazo tunazizungumza hizi. Kwa hiyo ni tunaanza mfululizo wa vipindi vya namna hiyo kama eneo la kuelimisha umma kuelekea siku ya tarehe 17 siku ya kupiga kura.